E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Wewe vipi?
Naomba nisaidie. Naomba nisaidie.
Kwani wewe umetokea wapi? Umefikaje fikaje huko porini wewe?
Nimetokea Tolenzo.
Tolenzo?
Eh.
Ndo wapi?
Ndo nchi yetu.
Tolenzo. Tolenzo. Hiyo nchi ipo bara gani?
Zealandia.
Zealandia? Ndo bara gani?
Aha, ipo kwenye ukanda Gondwana.
Gondwana?
Nisaidie basi. Bado na maswali mengi. Kwani wewe ni polisi?
Nitakuwa sikusaidii. Shida yako unahitaji msaada alafu una kamdomo.
Basi na nyamaza. Basi naomba nisaidie, mimi sina pa kwenda.
Hey, usinipigie kelele wewe katoto. Nina stress zangu kibao zimejaa kwenye kichwa. Nitakuacha hapa hapa msituni ulio na simba.
Sisi hatuogopi simba.
Eh?
Eh, kule nyumbani kwetu simba ni marafiki zetu.
Hakuna. Eh. Kwani wazazi wako wako wapi?
Hapa nyumbani Tolenzo.
Ashindwe. Eh. Sawa, sawa. Kwa hiyo unataka nikusaidie nini mimi?
Sikiliza nakwambia. Wewe naomba nihifadhi. Huku duniani mimi ni mgeni.
Nikuhifadhi wapi sasa? Mifukoni au? Wewe mwenyewe unaona mimi dunia imenishinda, nimetaka pale nijinyonge. Wewe unakuja unataka kuniambia sio nikuhifadhi, ni unataka hifadhi. Mimi nakuhifadhi wapi sasa?
Nipeleke nyumbani kwako.
Hey! Atasa! Atasa!
Njoo. Njoo, njoo sasa.
Eh?
Nini nini? Nimekuchoka mwanaume, nimekuchoka sasa tena kuendelea kuishi na wewe mimi.
Eh, hata mimi nimekuchoka mwanamke gani? Kwanza unalinga, huna uzuri wowote, fanya komo lile kama embe.
Aha, sasa nasema hivi, kuanzia leo mimi na wewe basi kila mtu afuate maisha yake.
Ehe, basi poa tu. Kwanza mwenyewe sitaki hata hayo maisha yenyewe. Wewe mwanamke tangu nikuoe una kigundu. Kazi nimefukuzwa kazi, madeni kila siku yanaongezeka, nikilala naota ndoto za ajabu ajabu, ndoto za kufa kufa kila siku sana. Hivi, naenda kujinyonga, nife ubaki peke yako katika hii dunia.
Nenda kajiue babu, unachelewa. Tena ukifika huko kuzimu huko, kamsalimie marehemu babu yangu, mwambie nimemmisi sana. Sana yani.
Unafikiri masiara eh? Naenda kujinyonga kule nakwambia hivi, hautaniona tena milele na kuachia usia wetele, tabaki huzuni kwako na masela. Bye, mimi naondoka, naenda kujinyonga, utaona sasa hivi.
Nini bwana wewe nani ambaye atabaki? Nimeua.
Ah. Hapana. Hapana, nyumbani kwangu siwezi kukupeleka. Tena usinichanganye.
Hey!
Nini?
Subiri kwanza. Sikia nyie duniani napenda sana dhahabu. Sasa naona huu mkebe ndani kuna dhahabu kubwa. Ukinisaidia mimi, ukinipatia hifadhi, hii dhahabu itakuwa mali yako.
Eh. Hemu fungue kwanza tuone kama kweli ni dhahabu.
Tada. Kama hutaki basi, ngoja mimi niende.
Ah, uende wapi mtoto mzuri? Mtende nyumbani kwetu kwanza. Tuende nyumbani.
Hey! Atasa! Atasa!
Angalia, angalia usijikwae, angalia usijikwae. Ah, twende sasa. Hichi kitoto kimeenda wapi tena na mkebe wa dhahabu jamani? Sisi tulikubaliana na tunakubaliana kipa hifadhi kinaniachia mkoba wa dhahabu. Kimeenda wapi sasa jamani? Huku kuhangaishana huku jamani, wewe mtoto wewe jamani, sasa ndio nini mimi nimegairisha kujiua. Ah.
Kuna ashindwe.
We.
Sasa tunashangaa nini? Wewe twende bwana.
Kaa kimya. Mke wangu ana matatizo sana. Akisikia nimerudi na katoto humu ndani ya kulaliki, akukaliki. Mimi nimeamua kukusaidia na kukupa hifadhi kimya kimya kwa sababu umeniahidi dhahabu. Tofauti na hapo isingewezekana kwa sababu mke wangu mimi ni noma, ana matatizo hatari.
Eh, sawa. Sasa ungesema kama ni hivyo na wewe.
Eh, sasa na wewe ungejiongeza wewe vipi?
Eh, nachoka mimi. Mjukuu wa madamu. Amtena basi twende.
Ah, twende, twende.
Umerudi? Haya, nguo zako hizo hapa, maana ndio ulichokuwa umekisahau.
Ha, bonge la nundu.
Kababu. Sikiliza babu, nikwambie, kama mambo yenyewe ndo haya, mi siwezi kukaa hapa. Ngoja niondoke zangu mi nikatafute hifadhi sehemu nyingine.
Unaondokaje sasa? Na vipi kuhusiana na hizo dhahabu?
No, siwezi kukupatia kwa sababu hujanipa hifadhi.
Sikiliza mtoto mzuri, kuhusiana na hifadhi mimi sijakataa kukupa, na ndio maana hata kule nikagairisha kujiua ili nije nikupe hifadhi hapa nyumbani kwangu.
Kwa hiyo nataka kusemaje?
Twende bwana, usimwogope wala nini. Mimi nitakupa hifadhi na nitakulinda kwa wivu mkubwa sana.
Mimi hata simwogopi.
Kumbe tatizo ni nini sasa?
Mimi nakuonea wewe huruma.
Mwache hizo mambo bwana, twende nikakupe hifadhi mwanangu. Twende nikakupe hifadhi mtoto mzuri. Karibu mgeni wangu, karibu mtoto mzuri. Leti sasa hicho kimkebe chako cha dhahabu nikakuhifadhie ndani. Mtoto mzuri eti.
Hapana, hata sijali.
Unajua mtoto mzuri, natamani nikuandalia hata soda, ila ndo hivyo umenikuta na matatizo matatizo majanga, ila yote nilishia kununua kamba kwenda kujinyonga pale. Labda ungenipa dhahabu hapo nikauze kidogo nipate kahela, lakini nashindwa kuandalia hata soda.
Soda ndo nini?
Haujui soda?
Sijui.
Ah, basi ngoja nikuoneshe soda. Soda ni kitu fulani hivi kitamu, watoto wenzio wanapenda. Hata nikikuonjesha nafikiri utapenda. Ngoja nikuoneshe soda, soda, soda. Yes, hizi hapa hizi. Hizi hapa soda.
Ah, leta. Kwa hiyo hapa ndo soda.
Jesus! Jesus. God have mercy upon us.
Mbaya.
Aha. Sasa nitambua umerudi, kumbe hauna mahali pa kwenda.
Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi. KP na Zebuu, KP